Tunaanza na taarifa ifuatayo na ni kwamba Rais William Ruto hivi leo amebainisha kuwa alimteua Jenerali Francis Ogolla kuwa mkuu wa majeshi licha ya upinzani kutoka kwa washirika wake wengi. Rais alisema kuwa kwenye mkutano wa ana kwa ana, marehemu Jenerali Ogolla alikiri kwamba alihusika kwenye mzozo uliozuka katika ukumbi wa Bomas na alikuwa tayari kuwajibikia vitendo vyake. Kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga, hata hivyo, alimtetea marehemu jenerali akikanusha kwamba alihusika katika majaribio ya kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais. Mwanahabari wetu Giverson Maina anatuarifu zaidi.
Rais William Ruto kwa mara nyingine amerejelea matukio yaliyotangulia kutangazwa kwake kwa mshindi kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 katika ukumbi wa Bomas. Awali rais alikuwa amedai kwamba kulikuwa na majaribio ya baadhi ya watu kumpokonya ushindi.
General Ogolla told me the following: "Mr. President, I have no defense." That evening, I went home after that meeting and I reflected and I made up my mind that General Ogolla deserved to be the Chief of Defense Forces of the Republic of Kenya.
Jenerali Francis Ogolla, ambaye kwa wakati huo alikuwa naibu mkuu wa majeshi, pamoja na wanachama wengine wa kamati ya ushauri kuhusu masuala ya usalama wa kitaifa, walizua kituo cha kujumlisha kura na kuzua utata. Rais Ruto alisema alimteua marehemu jenerali licha ya upinzani kutoka kwa washirika wake.
All the recommendations that I got on the next CDF and all the advice that I got about the next CDF did not include the name of General Ogolla. There was only one problem: the events of the 15th of August at the Bomas of Kenya.
Hata hivyo, kiongozi wa upinzani Raila Odinga alimtetea Jenerali Ogolla akisema hakupanga njama katika kipindi chochote kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwezi Agosti mwaka 2022.
As we lay Ogolla tomorrow to rest, I want us to remove the stigma, Your Excellency. I knew this man very well. General Ogolla would never have contemplated about going to Bomas of Kenya to force Mr. Chebukati to alter the results of last general elections.
Rais William Ruto amemtaja mwenda zake Jenerali Francis Ogolla kama mojawapo ya makamanda wakakamavu zaidi kuwahi kuhudumu katika nafasi hiyo katika jeshi la Kenya. Giverson Maina, DiraYaMagwiji, Ulinzi, Nairobi.